Wizara ya Kazi na Ajira imeanzisha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi utakaojulikana kama WCF. Mfuko huo umeanzishwa kutokana na serikali kutaka kushughulikia swala la ulipaji wa fidia kwa wafanyakazi kuhusu huduma ya matibabu, ulemavu na malipo kwa anayehudumia mgonjwa. Mfuko huo unatofautiana na mifuko mingine kutokana na sheria kuwaagiza waajiri pekee kuchangia bila kukata mshahara wa mwajiriwa. Masudi Lihenye ana ufafanuzi juu ya hili.
Viwango vya uchangiaji kwa kila mwezi ni 1% ya mshahara kwa watumishi wa sekta binafsi. Upande wa wafanyakazi wa sekta ya umma, mwajiri atachangia 0.5% kwa mwezi ya mapato ya wafanyakazi. Wahusika wa mfuko huo wanaeleza kuwa mojawapo ya sababu za kuanzishwa kwake ni uwezo mdogo wa ajiriwa kumudu huduma za matibabu.
Ni kiwango kidogo sana cha malipo ya fidia ambacho huko nyuma kilikuwa kinatolewa. Nafahamu kama si wote, baadhi yenu mtakuwa mnafahamu kwamba kwa sheria ile ya zamani kiwango cha fidia kikubwa kabisa kilikuwa ni shilingi 108,000. Hicho ni kikubwa kabisa mtu akiumia, akiugua kazini. Sasa nadhani wote tutakubaliana nasi kwamba hicho ni kiwango kidogo mno. Urasimu kwa baadhi ya waajiri katika swala zima la utoaji wa fidia, na hiyo sasa ikapelekea kutumika kwa muda mrefu sana katika kupata mafao.
Mfuko huu utawahusisha wafanyakazi wote wa sekta binafsi na sekta ya umma kwa Tanzania bara. Serikali imeeleza kuwa mfuko huu umeanzishwa kwa mujibu wa kifungu cha pili cha sheria ya fidia kwa wafanyakazi nambari 20 ya mwaka 2008.
Uchangiaji huu hauhusu kumkata mwajiriwa katika mshahara wake, ni sehemu ya gharama ya mwajiri. Kwa hiyo mwajiri anachotakiwa kufanya ni kuwa tu na orodha ya wafanyakazi wake wale ambayo inaonyesha mishahara yao yote kwa maana ya gross pay, yale mapato ya jumla. Na akishakuwa na orodha ile akapiga hesabu jumla mishahara kwa mfano kwa mwezi mmoja, basi anazidisha kwa kiwango ambacho anatakiwa afanye alipe. Kama ni katika sekta binafsi itakuwa ni 1%, kama ni katika sekta ya umma itakuwa ni 0.5.
Chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Udhibiti ya Mifuko ya Hifadhi ya Jamii Tanzania SSRA, waajiri wanalazimika kujiunga na mfuko huu kwa kuwa wanawajibika kisheria.
Utaratibu huu mpya sasa, waajiri hawatahusika tena katika kuwahudumia, kuwapatia huduma za matibabu na mambo mengine, na kwa hiyo watapata fursa zaidi ya kuweza kujikita katika shughuli za uzalishaji wa mali.
Mfuko huu wa WCF ambao umeanzishwa rasmi Julai mwaka huu unatarajiwa kuboresha ustawi wa wafanyakazi, lakini changamoto kubwa itakuwa ni kupata usimamizi mzuri utakodhibiti matumizi mabaya. Masudi Lihenye, Azam News, Dar es Salaam.